Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Ijue TBA. Leo TBA tupo mkoani Manyara. Leo tunakwenda kuangalia mradi mkubwa kabisa wa kihistoria katika mkoa huu. Ni mradi wa ujenzi wa vihenge na maghala ya kuhifadhia chakula. Mradi huu unaouona mtazamaji ni mkombozi kwako wewe mkulima. Na nikwambie tu ama nikuibie siri, mradi huu umesimamiwa kwa uzuri kweli kweli na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Ninaye mratibu hapa sasa wa mradi huu.
Sehemu hii tuliyopo, sehemu ya Babati ya mkoa wa Manyara, mradi umekamilika na tuko kwenye hatua sasa za kuupokea ili kuweza kuanza rasmi matumizi ya mradi huu. Huu mradi majukumu yake makubwa, serikali iliona kwamba inahitaji kuongeza ufanisi katika eneo la uhifadhi wa nafaka. Kwa hiyo katika mradi huu tutapunguza matumizi ya viuatilifu ambayo mara nyingi viuatilifu huwa ni sumu, lakini sasa kwa kutumia mradi huu na teknolojia hii ya kisasa tutapunguza sana matumizi ya viuatilifu, lakini pia vifungashio pia tutapunguza.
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 Sawa sawa.
Lakini pia tunatoa fursa kwa wakulima kwa sababu kuna viwango vya kupokea nafaka. Kwa sasa viwango vya kupokea nafaka, nafaka inayonunuliwa ya mahindi lazima iwe na unyevunyevu wa asilimia 13 ndio iweze kuchukuliwa na kuweza kuhifadhiwa. Tumekuwa na ushirikiano mzuri sana kati ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ambao ndio mwajiri mwenye mradi na msimamizi ambaye ni TBA. TBA amekuwa na ushirikiano mkubwa, amewasukuma wakandarasi, amemshauri vizuri mwajiri ambaye ni NFRA kwa ajili ya kusimamia na kuhakikisha mradi unajengwa na unatekelezwa kwa viwango husika.